Wewe na Manara mna shida gani? Kwa sababu mi alichokizungumza Manara sikuona kama kina ubaya, alisema tu hataki kukuzungumzia.
Mimi niulize kitu kuhusu Ricky, hebu niulize unamzungumziaje Ricky afu nikwambie kama sitaki kumzungumzia. Niulize kitu.
Unamzungumzia Jerry?
No comment. Hapo ndo sitaki kumzungumzia kwa tulioenda shule.
Hapo ndo hutaki
Lakini unamzungumziaje Ricky? Unajua Ricky mimi nimzungumzia nini? Wewe unanitaja kabisa, una pronounce vizuri MWIJAKU. Sema ulikuwa unataka kusafiria upepo wangu, off you go. Yeye ana matatizo yake, akaya solve matatizo yake na nafsi yake. Ulikuwepo wakati wake, amechezea. Tuache wakati wetu sisi hapa.
Amechezea kwani hayupo si bado yupo?
Ana nini? Ana nini?
No, anapata endorsement sana.
Endorsement za Mburahati hizo. Wewe kila siku una interview, kila siku una press. Hizo ni endorsement. Mimi na endorsement ya Silent Ocean unajua analipa shilingi ngapi? Kilimanjaro Star Cargo analipa shilingi ngapi? Hyper Raza analipa shilingi ngapi?
Sasa au si ni wale wale tu. Si GSM.
Kampuni tofauti. Hyper Raza ipo Dubai. Huku ni supplier GSM. Sijui unanielewa? Hey, ni vitu viwili tofauti.
Lakini ukufa
Sasa angalia hizo endorsement tatu. Angalia na Bella analipa. Alafu wewe huwezi kusema eti mimi ni influencer mkubwa naye anashinda. Upo hata kwenye Consumer Choice Award. Tuzo kubwa duniani Consumer Choice Award. Kaangalia ma influencer tunaoshindania hapa. Wewe utasema ni consumer, wewe ni product. Wewe kila siku una press. Umeambiwa tangaza kiwanja kinauzwa press. Ndio shit. Huko tumeshavuka. Na mimi anachonikwaza ni kitu kimoja.
Mwijaku.
Haiwezekani wewe kila mtu kwenye maisha yako ukimwomba kitu akunyima amekuwa mbaya.
Ah, kwani amesema nani mbaya?
Alianza Salim Tageni, alituambia mbaya. Akaja akatuambia Babla mbaya. Kesho alivyoenda kwa mtu Babla mzuri. Kesho kutwa leo kaja anakwambia engineer mbaya. Engineer anakuwaje mbaya?
Hajasema mbaya actually, amesema tu hawana mawasiliano.
Ila hatuongei. Sasa lazima wewe mwanaume yaani mwanaume unakaa unasema unakaa kwenye mic unazungumza, siongee na mwanaume mwenzangu.
No, no, no. Hajasema kwa ubaya, aliulizwa. Sasa angefanyaje?
Ah, ndio hivyo, hautaki kulalamika kuto kupigiwa simu au kuto kumpigia simu kuokota mtu.
Ah, MWIJAKU sasa unavyoiweka utafikiri alisema yani anipigii simu.
Aya, sawa, kitu kingine. Wewe leo so unafanya kazi kwa Ricky. Ricky akulipa mshahara kuliko wafanyakazi wengine. Wewe una tukueleweje?
Sijafanya kazi au?
Kazi wewe unafanya kazi yeye. Alafu unaambia mimi nalipwa na Rick.
Si anafanya matangazo.
Mimi nalipwa na Rick Media kuliko mfanyakazi yoyote au mchezaji yoyote.
I don't know.
Tukueleweje?
Yeye interview tuliisikiliza vizuri yote.
Alisemaje?
Alisema kwamba yeye analipwa mshahara mzuri kwenye upande wa matangazo. Si anafanya kuliko watu wote pengine kwenye mpira.
Kuliko malizia basi, mbona hujamalizia? Haya. Haya, na biashara inayoongoza sasa hivi kwa ulipaji wa pesa nyingi biashara gani?
Wachezaji na nini. Mpira.
Alafu biashara ya influencer ya ngapi?
I'm not sure.
Unalipaje kuliko mchezaji?
Sasa MWIJAKU hayo ni maneno ambayo amezungumza Manara.
Sawa, mimi sijakataa, kwani nimekataa?
Lakini inawezekana. Wewe umetaja hapa pesa unazopokea.
Mimi hata kazi kwa Mwarabu na mimi nalipwa kazi kutokana na koo langu. Hata nikifanya kazi kwa Mwarabu nilipe haki yangu, usiniongezee hela. Sitaki kuja baadaye kulipa fadhila mimi.
MWIJAKU.
Mimi langu nataka bwana, kama ni milioni 3 nipe milioni 3 yangu ya koo langu.
Unahisi anapewa extra?
Sijui sasa mwezi ndo kajinafsi kwenye mngemuuliza, unaniuliza mimi tena. Mimi kanikwaza unaposema simuongelee mtu afu unaenda kumtaja brand ya MWIJAKU. Eti simuongelee mtu unataja. Sema no comment.
Angesema no comment ungekuwa una shida.
Perfect one. Perfect one. Ukikataa kumzungumzia mtu unasema no comment.
Lakini alivyozungumza vile wewe ndio umejisikia vibaya.
Tayari maana yake unasafiria upepo wangu hai. Wewe umeharibu maisha yako unataka kuambana na sisi. Tuache, una wakati wetu sisi.
Sasa kwa nini umekuja kuanza kusema sijui ajengi, sijui nini?
Sisi mnasema usishindane na mimi.
Kwa nini? Was it necessary?
Mimi ni level. Of course it is necessary. Mimi nimemwacha mbali sana kimaisha. Mimi wakati kabla sijajenga nalipa kodi mwenyewe. Napambana nailisha familia yangu. Sijawahi kugonga mimi kuomba mtu anilipie kodi. Mimi sikuombi kodi ukinyima na kununia na kuja kusema vibaya. Sina utamaduni.
No, usiseme hivyo.
Oh, of course mimi hapa mimi sijawahi kumuomba. Tafuta watu tunafanya kazi, sijawahi kumuomba mtu anilipie kodi.
So,
Sijawahi kukaa nyumba ya bure.
okay.
Nalipa kodi na mpaka sasa hivi nipo kwangu. Sasa utashinda mimi nitashindana vipi na mtu hata sasa hivi ana foto kwa anapambana ndo anahangaika na tofali sasa hivi. Shavuka huko. Kwa hiyo anatakiwa iheshimu brand ya MWIJAKU. Hasa inapotamkwa, inapoulizwa kwa waandishi wa habari. Azungumze kwa heshima, kama hawezi kuzungumzia anyamaze kimya, aseme no comment.
Kwa kifupi haukufurahishwa na kile alichokisema.
Sijafurahishwa. Kwa nini anitaje kwenye press yake?
Kwa press yake isingwe na press yake mimi ndio nimefanya iende press yake. Alizungumza nini?
Ah, si engineer alizungumzia engineer Diamond.
Uduvi. Unataka za udumvia. Kwa hiyo mimi nipo kwenye kundi hilo. Unaona ukubwa wangu ulipo.
Au umebadilisha tu.
Nakwambia wewe sasa maana ndio umesema kwa hiyo mimi nipo kwenye kundi hilo, ukubwa wangu umeona?
Ah, kwa sababu wewe unasema wewe ndio umefanya iende, lakini vitu si vilikuwa vingi vingi wamezungumza.
Hapana, mimi ndo nakwambia vitu vingi amevizungumzia hapa, aheshimu brand ya Mwijaku. Mwijaku ni brand kubwa sana. Na mimi sijapendezewa. Unajua, ngoja kwenye maisha, ngoja nikufundishe kitu moja. Kwenye haya mazungumzo yetu, kuna watu kwenye level zao hautaki kuwaingiza kwenye mazungumzo fulani. Mimi leo nikupigia simu upokee, hata kama tuongee, sitaki kuja kusema kwenye media. That's between me and you.
Sahi.
Huwezi kuzungumza mtu kama engineer, rais wa Yanga, mshauri mkubwa wa GSM katika masuala ya uwekezaji, unakuja kulalamika eti apokee simu zako amuongee, kisa amekwambia yeye mwanachama. Sasa wewe sio mwanachama.
Hajasema apokee simu.
Hawajazungumza. Sasa kama hajazungumza maana si hawapokee simu. Kwani unaposema hujazungumza maana yake nini? Wewe ukisema sijazungumza na Mwijaku, oh, basi engineer ana muda kumpigia mtu.
Hawapigiani.
Engineer na aache kufanya kazi za Yanga, kufanya kazi kubwa, akae apambane na mtu. Kwenye maisha you need some respect.
Mwijaku wewe.
Unaona una changamoto, ongee na mtu, mfate. Bwana kaka vipi, atuongee kwenye simu maliza. You don't need, hutaki kumention jina la rais kama wa Yanga, mshauri wa GSM. Ni kosa kisheria.
So kama unazungumza naye, kwa sababu it's definitely hukupenda kile alichokizungumza.
Mimi sikupenda kwa nini kataja jina langu kwenye press yake.
Mwambie tu kuliko kuanza kusema hayo maneno.
Mimi ninachotaka asizungumze brand yangu. Sitaki asafiri upepo kupitia brand yangu. Ukiulizwa kitu utaki kujibu, professional unasema no comment. Next question. Lakini unaanza tena sema bwana mimi nimzungumzie Mwijaku. Mwijaku sina nini. Hii umetaja Mwijaku 2 times. Nikisema nikudai hela shilingi ngapi utanilipa?
Wewe.
Kwenye sehemu ya biashara umetaja brand ya Mwijaku. Si nitakufilisi hapo sasa unahangaika na tofali za shilingi 1000. Kiwanja unapewa na familia.
Sasa.
Mimi nimenunua kiwanja hiki milioni 30. Nimejenga bilioni 1.3.
So hutaki akuzungumzie tena?
Kabisa asimention jina langu, aliogope.
Akuzungumza kwa ubaya japo.
Sitaki. Nilitengeneza brand kwa kutumia jua mvua. Sitaki ahitaji brand ya Mwijaku, aiache. Hii ni brand kubwa, tukiwa iheshimu. Unataja brand kwenye risk, kupata riski, nikuachie. Mmoja kati ya watu ambao wanampenda Alikiba ni yeye. Labda mwenyewe amue kujipunguza kwa tajiri, sababu akijipunguza kwa Alikiba atakuwa amejichimbia kaburi.
Kwa nini?
Of course, mtu ana redio, ana media,
Ah, sure. You have a point.
lazima uwe naye karibu. Ni investment mtu ameweka. Yule Alikiba akienda benki kuomba bilioni 10 anapewa.
Kwa sababu wanajua kuna kitu cha kushikia.
Wanajua ana investment kaka, ana watu 200 pale, anawalipa kodi, analipa mishahara. Anaaminika.
So they are good la.
They are good.
Yeah.
Sema tuombe, ninachoomba asitokee kwenye video, anakuwa kama video king. Apunguze kutokea kwenye video za watu.
Labda ndo anatafuta collabo.
Collab haitafuti vile, nitamjuaje nimuelekeze namna ya kutafuta collab? Ommy ana hela, anatafutaje collab kwa njaa vile?
Hivi unaikumbuka ile video yake aliyokataa bili, watu wakasema, ah, huyu si ana hela, mbona anakataa bili?
Sasa Ommy ngoja kwambie. Unajua Ommy ana damu ya Kiha. Kiha ni Waha ni mabaili.
Ndo nyie.
Mabaili sana. Mimi kwangu kuvuta ni shida. Huyu ndio bosi wako, muulize.
Aokoti.
Hata akifanya kazi yake ninavyomzungusha. Za kudanganya.
Kumbe inakuwaga makusudi.
Mimi natakiwa hiyo ni muha yote, chelewa kulipa madeni, wahi kudai madeni.
Hizo ni ethics kabisa.